While acknowledging the important role that CHP play in our community. Mumeongea maneno ya kansa, mumeongea maneno ya HIV and AIDS, lakini Madam Waziri, nakuomba, tuko na ugonjwa ingine imekuja huku juzi, imeonekana hivi juzi. Ugonjwa ile kama imeshika huyu gavana ya Trans Nzoia, huyu George Natembeya. Unaona akiamka asubuhi hata lunch haijafika, Wetangula sijui amefanya hii, Wetangula amefanya hii. That is a sign of a sick person. Please, can you consider deploying some seven CHVs to Governor Natembeya to assist him? Because whatever we are seeing this man manifest, those are serious characteristics of a person who is suffering from a very peculiar disease, and we need to assist him. It is not normal. Lazima tumsaidie. Wewe Madam Deputy Governor, wewe ni bishop. Kama ni mapepo ya wale unasikia, wakati alikuwa regional commissioner huko Rift Valley, zile nyumba alikuwa anabomoa huko Mau. Nimeambiwa kuna nyumba zingine kulikuwa na mtu mgonjwa, karibu anaendelea mgonjwa, anaomba Mungu, anaangusha nyumba, inamwangukia, anakufa. Anapata wengine wazee ndio wameoana juzi, wako kwa ile maneno yao ile ya pendeja kidogo ile usiku, Natembeya amefika usiku na bulldozer, anaangusha nyumba, hiyo biashara imekwama. Nafikiria ile maombi pengine ako na laana hiyo. Sasa hiyo mambo ya laana ya mambo ya kimungu, sisi hatuna uwezo. Tumeachia wewe deputy governor, wewe ni reverend, ushughulikie hiyo. Lakini sisi kama watu ya Bungoma, we will want each and every leader in this country afocus kwa kazi yake, afuate vile katiba inasema. Kama wewe ni governor, fanye kazi yake kama governor. Mimi mjumbe ya Kimilili, nifanye kazi yangu ya Kimilili kuendelea pale vizuri. Alafu ya mwisho, watu ya Bungoma, wana CHP, Madam Waziri, I can assure you what Bwana John Makali has asked you to do, kindly just do it. Bring the cancer center here in Bungoma. And I can read the body language of the governor of Bungoma. You know, he is my voter. He votes for me. I have lived with him for very many years. I understand his body language. His body language appears like he will offer you 100% support. And I can further assure you that from 2027, yours truly will work with you to ensure that the gains we are gaining today, we maintain them, even improve them further for the benefit of the people of Bungoma.